Nikuulize swali ya mwisho, hii ni personal.
Eh. Mm. Mm.
Sawa, uko ready?
Mm. Niko ready. I'm ever ready.
Uko ready?
Eh.
Nikuulize, uko na mtu?
Eh. Mtu.
Mm.
Maybe God.
Maybe God.
Eh.
Una mtu?
Hai, watu siku hizi wanatutema. So, hatuweki watu kwa akili. Siku hizi tuko na kamtu lakini tunakaeka kwa Eh.
Ulize wewe, ukiangalia boy, eh?
Mm.
Ukitaka boy, wewe ni nini unaangalia mostly? Kuna wenye wanaangalianga sura, wengine mafasi, wengine doo.
Eh, sasa
Wewe unaangalianga nini haswa?
ai, siku hizi sasa nitaangalia sura, si mimi nataka tu pesa.
Pesa.
Pesa na pia akili, akuwe na akili. Akili inaona mbele, si akili inaona nyuma.
Sasa unajua vijana wanakuwanga na do sinakuwa na mapapas.
Azinakuwe straightforward. Eh? Wako na do, kuna wenye wako na akili, si ndio? Sasa akili. Unapata mtu ni mature, yani abehave kama mtoto. Kuna wengine hawajui, sijui hawana. Yani wako tu for the sake of yeye ni boy, haezi change.
Ehe.
Mm.
So boy akikuapproach tunaangalianga ya kwanza ni unamuulizanga swali gani wa kwanza ndio uone kaa huyu mtu ako serious.
Swali, namuuliza swali gani?
Yeah. Lazima ukuwe kuna ile swali unamuulizanga ndio ujue kama mtu ako serious.
Namuulizanga, yani ako na plans gani sasa kwa relationship yetu? Yani ako tu anicheze, yani to make friendship, tucheze cheze huko na kisha niona mi si mtu aniteme, ama ako na plans gani kunihusu, azin zetu zenye tunaweza saidiana kimaisha. Mm.
Na sasa according to you, kulingana na wewe sasa, how long should you date with a guy before you settle?
Mm. Mm.
Miaka ngapi?
Maybe 5 years.
5 years.
Yes.
Hey!
Nikujue sasa, unajua saa hii siwezi kimbililia na sikujui.
5 years.
5 years.
5 years, unajua hiyo ni mtu anaingia kambo, anasoma na anatoka na anakaa na
Si ndio? Sasa unajua hiyo utakuwa mmejuana sana, utakuwa unajua mtu ako na, yani ako na purpose gani kwa maisha yake na pia maisha yangu, tutasaidiana. Lakini tutakuwa tumejuana sana.
lakini si 5 years ni mob. Hiyo ni time kubwa sana.
Si mob kwa mtu mwenye ako serious na mimi. Kawa unaona wezani, pia kuna wa 2 months pia wako huku nje. Naenda
Na sasa tuseme umeget msee, umeona ako serious, anataka kusettle na wewe. Do you prefer church wedding ama hii ya kawaida tu, kuja tuendange tutajipanga mbele?
Church wedding ndo wakuje washuhudie.
Church wedding.
Mm.
Bila church wedding you are not settled.
No, unajua sasa tukishakuwa na church wedding tutakuwa sasa na ile unapata watu wamekuja wakashuhudia na pia uko na maex wamekuja wakaona. Sasa hiyo kitu itakuwa watakuwa sasa, lazima maex waone wasinisumbue na pia wasikusumbue.
Lazima maex waone. So church wedding ndio una prefer.
Mm.
Na sasa nikuulize, siku hizi ukiona tuseme umepata msee amekuoa, si ndio?
Mm. Mm.
Una prefer kuishi shags ama unataka ukae kwenye yako hata kama ni town nini nini?
Tunaishi huko town. Ukienda shags naenda na wewe.
Na akiamua wewe uende uishi shags, yeye apige shughuli Nairobi ama wapi?
Sa Mi niliolewa na shags. Niliolewa na wewe. So tunaishi na wewe. Mm.
Alafu siku hizi kulingana na wewe, most relationship hazidumu kabisa.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Unaona ni kwa nini? Marriages mingi, hata relationship mingi hazidumu, unaona ni kwa nini?
Maybe ni hiyo kutoelewana na kutojuana sana. Ndo inaleta hiyo. Maybe uliolewa na mtu haumjui sana.
Sasa saa hii tuseme umepanga kusettle na huyo mtu wako, mmedate for 5 years.
Mm.
Alafu before the 5 years ifike upate anakucheat.
Mm.
Unaweza do?
Simtoke mbele ya TV nyinyi.
Ah, wewe unaweza do?
Hapo sina point.
Mmedate for 5 years na maybe ile mwaka ya 4 umepata anakucheat, utadu?
Mm. Mm. Hapo sinaamua tu ni hivyo, nakaa single forever. Hiyo imeisha hivyo.
Hawezi kaa forever.
Sina kaa hivyo, sina depend na mimi. Nilikuwa nimeamua nikae na wewe forever. So hiyo ikishaisha hivyo ni hivyo.
Haya, umeniambia jina ni Sandra.
Sandra.
Hey, mazee Sandra ako na confidence ingine noma sana.
Kabisa.
Hey, amesema kama kuna church wedding it's a no.
Mm.
Kukaa ushago it's a no. What's your take on this? Weka comment section hapo. Rate Sandra out of 10. Cut. Ah, twende nikubuyie nyama choma.
Athi River. Boda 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 boda. 20. Tuko area tu tunatembea. Call it a day. Thank you so much watu wa Athi River. Tuonane next time. Au sio? Hebu waoneshe hii side wa Athi River bana.